Utanisamehe Diana. Leo ni lazima uniambie ukweli. Kozi kuna mambo nayafahamu. Sidhani kama utanidanganya. Ina maana amenijua ndio maana ameondoka.
Mama, mimi muda wangu umeniishia, hivyo leo inabidi nirudi Marekani. Pole sana Kelvin. Na ndo maisha. Lakini lengo alikuwa kukuharibia ndoa yako. Lakini nataka ujue rangi halisi ya mke wako pamoja na mwanasheria wako.
Safari njema John. Lakini pia asante kwa kunifungua.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Good job, Mr. Dennis. Umefanya kazi mzuri sana tena kirahisi bila hata kutumia nguvu nyingi. You are very smart.
Bila shaka mzee.
Sawa. Mr. Kiss, hakikisha unamalizana na Diana kabla siri bado haijafichuka.
Sawa mzee wangu.
Unalia nini mama?
Kendi, nimekumbuka mwanangu. Sijui nitamtazamaje Kevi wangu. Sijui. Nashindwa hata kujisamehe mimi mwenyewe.
Mrembo wangu. Vipi, uko sawa?
Niko poa.
Vipi love? Kuna nini? Tafadhali usinifiche. Kevin ana nini?
Mimi nilisikia tu kwa juu juu kuwa kuna picha zimekuja, Tina yupo na mwanaume mwingine ambaye sijui ni mwanasheria wenu.
Sicheki kwa mazuri. Kwa Dennis sina chochote cha kumchunguza kwa sababu namwamini kwa 100%. Kwa Tina na Diana hapo sawa.
Yaani siamini kabisa kama Dennis anaweza kufanya kitu kama hichi. Dennis huyu unamjua mimi? Hapana. Lazima kuna kitu tu hapa. Kuna kitu, sio bure. Dennis, mtoto ambaye nimemlea mwenyewe tangu akiwa mdogo, akiwa mchanga, akiwa na miaka 0. Nilimfanya kama mwanangu, nimemsomesha vizuri mpaka anapata degree yake ya sheria. Leo anakwenda kufanya kitu kama hichi? Hapana. There is something wrong here.
Mama, kwani leo umepatwa na nini? Mbona kila ninachokifanya unakataa? Eh? Una nini eti mrembo wangu? Mama, natoka mara moja, lakini sitachelewa kurudi. Kesho nitakupeleka hospitali, sawa? Mama. Karibu mume wangu.
Asante.
Hiyo ndio share yako unayostahili. Ni zaidi ya 50%.
Dokumenti ziko sawa, tumezikagua na Mr. Maru amekubali kuhamisha kila kitu kwenda kwa Gamba. Hivyo basi mnaweza kwenda kukaa kikao chenu cha mwisho kwa ajili ya makabidhiano.
Sawa, asante. Na kwa upande wangu, kwanza kabisa nikupongeze sana Mr. Dennis kwa ushujaa wako wa kusimamia upande wetu. Kwa hakika umeonyesha ujasiri mkubwa sana.
Asante sana mzee. Pia nashukuru sana kwa kunipa mwanamke wa maisha yangu, na kuahidi nitampenda, nitamlinda na kumthamini pia.
Tina, mpende sana Dennis, na iwapo utakwenda kinyume na yeye utakuwa umenikwaza sana.
Nimekuelewa baba. Tunaweza kwenda katika kikao sasa, maana simu zimekuwa nyingi.
Sawa.
Sasa jitahidi upate mtu akutengenezea bajeti nzuri. Tukiwa hatuna tutakopa.
Utakuwa umenisaidia mume wangu, nishachoka kukaa nyumbani. Nataka nifanye biashara.
Tuombe Mungu tu. Karibu.
Asante baba. Baba,
Hmm?
muda umetuacha sasa. Kwa nini kikao hakianzi?
Ni kweli mwanangu, muda ni mali na hautakiwi kuchezea kama hivi, lakini bahati mbaya iko moja tu. Mwenye kikao hichi hasa ni mwanasheria wetu, na yeye ndio alikuwa ameitisha kikao hichi ili aje atupe baadhi ya mambo ambayo hatuyafahamu kuhusu kampuni. Sasa hatuwezi kuondoka mwanangu,
Lakini mume wangu muda umeenda sana. Nusu saa nzima tuko hapa mume wangu.
na kweli mke wangu, lakini bado tuvute subra. Mimi sina ajenda, sina chochote hapo.
Afadhali umesema we mama. Watu tuna mambo mengi ya kufanya. Tutapoteza muda wote hapa jamani.
Hello, John. Mzima?
Mzima, naweza kuona kuna jambo tuongee.
I'm in a meeting. Can we meet later?
Ni urgent mpenzi wangu, please come kama utojali.
Sawa. Nakuja. Baba. Mtanisamehe. Naombeni mniwakilishe katika hiki kikao.
Hata mimi baba. Kama hiki kikao kitamaliza dakika 10 hakijaanza, nitaondoka pia.
What? Kevin mwanangu, kwani kuna nini? Eh? Kwa hiyo imefikia stage tunatishana sasa, si ndio? Tunatishana. Msinitishe bwana. After all, this is my company.
Nani mwingine atakunitetea? Ondokeni tu. Ah.
Kevi mwanangu, vumilia kidogo tu. Si unaona baba kashaanza kukasirika.
Tina, nilikufundisha ujasiri. Hebu acha upumbavu wako. Unanionyesha nini sasa?
Nafsi yangu inaniuma kiukweli. Sijui namwangaliaje yule mama na Kevi pia.
Hivyo umeshawahi kukaa ukawaza mimi namwangalia vipi Mr. Maru pamoja na familia yake kwa ujumla? Namwangalia vipi Mr. Dennis? Kijana ambaye amesomeshwa na Mr. Maru hadi akawa mwanasheria na leo hii amemsaliti na kuwa upande wetu.
Kwa nini haya yote baba?
Mimi sitaki maswali, nitakubadilikia ushangae. Hebu pangusa machozi yako hapa tuondoke.
Mimi ni mke na Kevi. Ushajua tunafanyaje kuhusu hilo baba?
Nimekwambia sitaki maswali mengi. Tuondoke hapa moja kwa moja twende kwenye kikao tukamalizane na hiyo familia ya Mr. Maru. Ebo?
Baby, mbona umenishtua sana? Unajua nilikuwa kwenye kikao cha familia, tena ni muhimu kweli kweli.
Samahani sana mpenzi wangu, lakini nilikumisi tu.
Kuwa serious John. Kikao cha familia leo kilikuwa ni muhimu sana. Ina maana usingeweza kunisubiri kweli?
Baby, nimebakiza siku 3 tunatakiwa kurudi USA. Na nimeona ni bora turudi twende wote. Kwa hiyo kila kitu mimi nitasimamia.
Hauwezi kuwa serious John. Wewe si umeoa? Na familia yangu mimi naiachaje?
Baby, hapa ulipo endi popote. Zima simu yako na hapa tunahama.
Sidhani kama naweza kukubaliana na wewe. Nipe time nijifikirie.
Kendi, unasahau uliniahidi nini?
Kuhusu mkeo vipi?
Nitakuelekeza.